Mimi kwenye mswada huu nilipoenda kwenye ile jedwali namba 3 nikaangalia maeneo ya utafiti, nikaona almost tumekava mambo mengi sana kiukweli. Ukiangalia karibu kila kitu, ukiangalia kwenye uboreshaji wa mazao, afya ya mimea, utafiti, mavuno, matumizi ya ardhi, kilimo, usimamizi, mambo mengi yamekuwa covered. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyokuja kwenye kifungu namba 26, namna ya kupata fedha kwa ajili ya kutekeleza yote haya yaliyoko hapa karibu mambo 11, sioni dalili za kutekelezwa kwa mambo hayo kabisa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sources za fedha ni hiyo mikopo, ruzuku ya serikali, kuangalia sijui ruzuku itakayopangwa, posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii tunataka ituambie namna gani fedha zitapatikana kuweza kutekeleza yote hapa. Mimi na imani kwa kupitia sheria hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tutapata fedha za kutosha. Tumekuwa na magonjwa ya mimea ya muda mrefu, tuna magonjwa ya migomba kule Bukoba zaidi ya miaka 20, utafiti hautoi majibu. Tuna magonjwa ya machungwa, leo hatusafirishi machungwa kutoka nje kutokana na kwamba magonjwa hayapatiwi majibu. Tuna magonjwa ya miogo, tuna magonjwa ya nazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kama hakuna namna ya kupata fedha za kutosha. Kwa hiyo shida kubwa ya msaada huu, hakuna namna ya kupata fedha kutekeleza haya yaliyoainishwa yote kwenye hili jedwali la namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na vyuo vyetu vingi tu vya utafiti hapa nchini, vingi sana vilikuwa hapa. Vyuo vyote vilikuwa vyuo 16, vyote leo tunaambiwa vitakuwa chini ya hii taasisi ya utafiti. Na vyuo hivi sio kama vilikuwa havina wataalamu, vilikuwa na wataalamu wa kutosha, wana majengo yao mazuri. Tatizo financial support, kuna wataalamu wenye uwezo, kuna madokta, lakini tatizo hakuna fedha, hakuna vitendea kazi, hakuna madawa ya maabara. Matatizo yake vimekuwepo kama ni picha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kwanza sheria hii ituambie namna gani tunapata fedha ya kutosha kuweza kuendesha taasisi ya utafiti.